Kwenye mashindano na medali 15 huku Ukraine ikiongoza na medali 34. Ripota wetu wa michezo Boniface Kimanzi yupo nchini Uturuki. Hebu tuungane naye Kimanzi atujuze mengi zaidi. Kimanzi?
Shukrani sana mwenzangu Paul Kirobi ukiwa pale studioni. Tumekita kambi katika nchi ya Uturuki ambapo kuna mashindano ya unyanyuaji mizani. Kenya tayari imeshinda medali mbili kuanzia asubuhi, na tukiangalia tunaona kwamba wachezaji wengi sana wamejitayarisha ndio kuhakikisha kwamba nchi ya Kenya imewakilishwa vizuri katika mashindano haya. Moja kwa moja nitakuwa nazungumza na wao waniambie wanahisi vipi na mashindano yamekuwa vipi.
We still have two more events. So in those two events bado mi niko na high expectations bado za medals. Lazima medal bado tubebe.
Although tumepambana, lakini matokeo inakuwa mzuri, tumefurahia. After this, kitu muhimu sasa ni kutrain, tunaendelea tukipata experience na exposure. So mazoezi ndio tufanye sasa kwa wingi.
Leo tuliamka na mkono mzuri na naamini Mungu ako na sisi kwa sababu tumeamkia na kupata medali ingine. So naona tunaendelea vizuri, morali iko juu, weather iko sawa, watu wameamka poa, sijasikia mtu yoyote ako na upungufu yoyote ama analia mwili. Tuko tayari.
We are hosting this championships first time in Mersin, in our country. So it's really nice to see athletes with visual impairments that also they are doing their best here, and also they are doing the powerlifting sports, bench press, deadlift, and also squat. So I think it's really nice to see the athletes that they are doing their best. So also we are so happy for hosting this organization because we are welcoming many countries here. So also I would like to say hi to your country, Kenya, because also we are so happy to be with your team because you are always giving really good energy for this competition. So we really like your vibes because you're always dancing, you are so happy. So that's why we love your country a lot.
Na mwenzangu, kama ulivyosikia, ni wachezaji na baadhi ya viongozi ambao wamehakikisha kwamba mashindano haya yanaendelea hapa nchini Uturuki yamepangika ipasavyo, na bila shaka mtazamaji wa runinga TV47 nitakuwa naendelea kukupasha zaidi ni nini kinachoendelea hapo nchini Uturuki katika mji wa Mersin. Sina la ziada ila kurudisha usukani kwako mwenzangu Paul Kirobi kwa pale studioni. Mimi ni Boniface Kimanzi.